Bana ejama Friday.
Oh yeah! Mahakama Kuu ya Burudani, Friday Live baby.
Yes. Karibu bana.
Asante.
E bana, anaitwa Tueni bana, binti fulani hivyo wa Kitanzania yuko hapa mbele yetu. Leo ni maua tu.
Ai! Eh?
Ni maua tu.
Afu imechanua. Sio elimu mfano imekatalibi.
Ukiona hivi anamwagiliwa sana.
Ah, kabisa.
Matunzo.
Eh?
Unajisikia vipi kucheza ngoma ya ex wako? Bado tu.
Ngoma kali.
Eh.
Kwani sicheze?
Sagamua. Watu wanalisagamua.
Jamani.
Tuko tunazungumza kuhusu ma ex hapa na tumediscuss ngoma kadhaa ambazo zimepita pita hapa zinawaua sana ma ex.
Mm. Mm.
Yaani ukisikia mtu anamzungumzia ex wake ni anamchapa tu, yani anamchapa tu. Kwa nini?
Labda anakuwa haja move on.
Eh.
Unakuwa huja move on ndo maana.
Kwa mtu ambaye umemove on ex wako unamuongelea vizuri.
Unaweza ukacheza nyimbo zake, unaweza ukafanya chochote wakati wote.
Bwana unajua Abdallah amesema kuhusu ex wake kwamba Badest, na nikasikiaga pia Whozu kama uliwagombanisha hivi. Kasema kwa sababu hii mahakama kuu burudani itakuja tutamuuliza.
Ndio.
Hivi ni kweli kwamba ulikuwa na S2Kizzy pamoja na Badest au
Nishai kujibu hili swali, wacha nijibu tu mara nyingine.
leo kwa sababu huje kuja hapa.
Yeah, najibu kwa mara nyingine guys. Mimi sijai kuwa na S2Kizzy, nimedate tu na Badest na ndo iko hivyo.
Mm. Ah.
Yes.
Kwa zile flash flash za Instagram zile.
Kwa ile ilikuwa ni biashara tu, just a promotion.
Mambo mengi. Mwenyewe mnaelewa. Yeah.
Kwa ni just a budget tu.
Mm.
Tatatara.
Bwana pia na Tueni bwana kidogo na kama kuna muda kama analiwakilishaga taifa hivi.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Hebu nipe hiyo kidogo hiyo.
Sasa mimi nikupe nini mdogo wangu?
Nini?
Bwana mimi nakupa mpya kabisa. Unajua Ruger huyo alikuja Bongo hapa tukaamsha naye sana ile Next Door Arena nini. Alafu poof baada ya show kesho yake nikamuona naye maeneo hivi. Ukaribu wako na Ruger ulikuwaje kuwaje?
Nafanya naye ngoma.
Ha?
Nafanya naye ngoma.
Chumbani pale nikaona
Chumbani pale?
nikaona kama kwenye balcony hivi.
Hivyo ulikuwepo pale?
Ah, nilipata nilipenyezewa.
Ah, kumbe umepata pata, huna uhakika. Nice, nice, nice.
Mm.
Huna uhakika tena.
Ni watu wakasema au Ruger amekaa kwa Tueni.
Wewe unapiga kelele sana.
Ah, so kweli tupo pale kwa ajili ya kazi.
Babu vipi?
Ah.
Na nilikuwa na meneja wangu.
Ah.
Yeah.
Nimeona tayari walimwengu wameanza kuyazungumza mitandaoni wakidiscuss kuhusu talent yako kuingia kwenye muziki. Ni kama mnaofanya muziki umekuwa rahisi, kila mtu anataka kufanya muziki. Umetajwa majina mengi, jina lako likiwa limetajwa pia. Kwa nini umefanya muziki? Nini kimekusukuma? Ilikuwaje? Mtu ambie.
Kwanza jamani, ujue muziki ujue sijaanza jana wala juzi.
Ah.
Nimeanza muziki toka 2019. Muda mrefu sasa hivi kama miaka 3. Nimeanza nikiwa Sinza, nimeenda pale kwa Makodi, Mavid Records ndio iko pale.
David Makodi.
David Makodi mimi ndo amenipokea mikono miwili, nimeanza kufanya pale, nimerekodi kila kitu pale pale.
Mm.
Yeah, lakini sijua kwamba nimeanza tu jana, so watu wasifikiri kwamba hii fani ambayo tu ipo tu. Yaani imejitokeza tu baada ya kuona labda mtu kachoka au something. No, nimefanya kwa sababu it's my passion, ipo ndani yangu muda mrefu.
Iko muda mrefu na tunakuona sasa. Na wengine wanasema muziki unatumika kama njia sasa ya kufanya mambo yetu, au sababu wengine wanasema udanganyi, sio nini, mambo ni mengi yanazungumzwa.
Mm. Eh. Eh? Eh.
Lakini Tueni hatukumwona akiwa anafanya muziki, ingawa ulikuwa na uwezo huo, uko karibu na watu ambao wanafanya muziki. Nakumbuka wakati fulani Davido amekuja Bongo hapa, yani simu zikipigwa anapokea kwanza Tueni, afu nyingine anaendelea.
Mm. Ah.
Unajua kwanza inatakiwa ifahamike hivi, ukiwa na watu karibu fulani, sio kwamba wanaweza kukusaidia utoke hapo uende sehemu fulani. Sio kweli.
Lakini ndo watu wanatafuta hizo network. Wewe ushaipata hiyo connection tayari.
Hamna, haiko hivyo, haiko hivyo. Vitu vifanye kazi hivyo. Hata mwenyewe usema utoke hapo uende kwa ndugu yako tu kisa sio mnafahamiana bla bla bla, ndio atakusaidia sijui 10,000 sijui shilingi ngapi. Si kweli. Anataka kunyima japokuwa ni ndugu yako. Ndio iko hivyo.
Wewe ulifanya nini sasa ukanyimwa? Maana lazima ufanye ndo ujue.
Mimi sijanyimwa chochote na mtu yoyote. Sema mimi nimechukua muda wangu kufanya kazi zangu kwa sababu sikujisikia kama natakiwa niache nyimbo zangu 2019.
Ah.
Nimechukua muda wangu kwa sababu nimeona sasa hivi ndio sahihi ndio nafanya.
Eh.
Maneno yake sisi tuseme nini tena mdogo wangu eh?
Lakini kusema za ukweli, yani hii binafsi tu yangu mimi nimeisikiza ile audio yake. Kweli kusema za hata nikipita kwenye comment za YouTube pale kafanya vizuri, lakini ubaya kwamba kuna picha alishaitengeneza kabla ya muziki, unajua zile kwamba yeye unajua kuna watu, kuna sehemu washamweka kwamba huyu ni socialite tu nini nini, lakini kipaji anacho.
Kwamba
Baada ya nyimbo hii inayokuja ya tatu, mchomoko.
nani amekuandikia hii kazi ama msaada wa kutengeneza muziki wako?
Mchomoko, mchomoko. Eh.
Ameniandikia rafiki yangu aitwa Yadi Bashi au Cheki kwa jina lingine anafahamika hivyo.
Ah.
White white hivi. Yeah, that's my guy.
Mshikaji wa KLB yule.
Yeah.
Eh.
Basi sawa, tunapata nafasi ya kutazama kazi na kuisikiliza pia. Unaweza kuieleza kwa yule ambaye anatazama.
Ila kabla hatujaicheki samahani, naomba niongee tu jambo la nje hata kama halihusiani.
Ndio. Karibu, karibu.
Umeniruhusu Presida. Ujue mtoto mkali kama ukimuona nini hivi bwana, wa gharama.
Nimekuruhusu. Ndio.
Hivi pa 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 pa. Niko zangu Geita nimepiga piga mambo yangu juu la dhahabu, mtoto kama mahari yako shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi sijioni kuingia kwenye mahusiano.
Ah, ndoa kabisa, achana mahusiano.
Hapana, sijioni.
Kwa nini?
Na vitu vingi vya kufanya, yani sijaweka hicho kitu mbele.
Unaamini msemo wa ukitangaza mapenzi ama uhusiano kwenye muziki ni kama inapunguza mashabiki, hasa wale wa jinsia tofauti?
Amna, siamini hivyo, ila naamini mtu ukiwa real utakuwa, yani ndio utapendwa zaidi. Yeah, sidhani kama nafuatilia kitu.
Yamekufanya nini mapenzi? Mbona huyataki?
No, hajanifanya kitu chochote. Naona ni kama it's just ya kitu ambacho kipo tunaweza kukipata muda wote. Kwangu mimi naweza kukipata muda wowote.
Kwa upendezi nacho umri wako huo.
Muda wote, yani akijisikia tutapenga simu moja hatueni mdogo wangu, eh?
Ah, hapana bwana. Ah, situpi.
Unafanyaje, eh?
Ah, situpi, situpi.
Nafikiri ndo si ndo unachomaanisha ama?
Ndio hicho ninachokimaanisha. Kwa hiyo hicho yani hivyo vitu kwa hiyo vipo tu.
Anyie.
Kwa kwangu mimi sioni kama nitakiwa nikiweke kama yani jamani nikikosa hivi ndio si nitakuwa hivi au vile. Ah, hapana.